Hujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein. Siri ya jinsi gani Marekani itakavyoshirikiana na Israel katika kurudisha kisasi ama kulipiza kisasi kwa Iran baada ya mashambulizi yake ya makombora 200 mnamo Oktoba mosi mwaka huu, siri hiyo imevuja. Sasa Marekani inachunguza kuvujwa kwa ujasusi wake juu ya siri hiyo juu ya maandalizi ya Israel kushambulia Iran, ambayo ni pamoja na mazoezi ya jeshi la wanahewa la Israel kwa kutumia makombora ya anga hadi ardhini. CNN imeripoti kuwataja watu watatu wanaowafahamu juu ya hali hiyo. Nyaraka hizo za tarehe 15 na 16 Oktoba zilianza kusambazwa mtandaoni siku ya Ijumaa Oktoba 18. Kulingana na shirika hilo la utangazaji, zimeandikwa siri kuu na zina alama inayoonyesha kuwa wanachama pekee wa muungano wa kijasusi wa Five Eyes unaojumuisha pia Canada, New Zealand, Uingereza na Australia watahusika. Wanaweza kupata taarifa hizi pia, lakini hati moja iliyotungwa na shirika la kitaifa la ujasusi la Geospatial Intelligence inaelezea mipango ya Israel inayojumuisha uhamishaji wa silaha. Hati nyingine inasema chanzo chake ni shirika la usalama la taifa na inaelezea mazoezi ya jeshi la wanahewa la Israel kwa kutumia makombora ya angani hadi ardhini ambayo pia yanaaminika kuwa sehemu ya maandalizi ya kuishambulia Iran, inadai CNN. Mtangazaji alidokeza kwamba uvujaji wowote wa habari kama huo unajumuisha uchunguzi wa FBI, Pentagon na mashirika mengine ya kijasusi ya Marekani. Mnamo Oktoba 1, Iran ilizindua shambulio kubwa la kombora dhidi ya Israel kwa mara ya pili katika historia na kulitaja kuwa kitendo cha kujilinda. Kwa mujibu wa jeshi la Israel, takribani makombora 180 ya ballistic yalirushwa, mengi yakiwa yamenaswa. Hata hivyo, kwa upande wao Iran walisema ni makombora 200 na asilimia 90 ya makombora hayo yalilenga shabaha kama walivyopanga. Miongoni mwa siri zingine ambazo zitatumiwa wakati huu ni baada ya ulinzi wa Iron Dome kushindwa, na hivyo Marekani imekuja na mfumo mwingine wa ulinzi wa THAAD ambao utatumika wakati wakiendelea na operesheni hiyo ya kulipiza kisasi. Hata hivyo, pia moja kati ya mambo muhimu katika ulipizaji wa kisasi hicho ni pamoja na kupeleka silaha ambazo hazikuwahi kutumika na wala Marekani haijawahi kuipa nchi yoyote kuzitumia silaha hizo, na ndizo ambazo zitatumika huko Israel wakati wa kulipiza kisasi. Ikumbukwe Israel ilitumia silaha zake nyingi wakati wa mapigano na makundi ya wapiganaji kuanzia huko Gaza katika kundi la Hamas, lakini pia Hezbollah ya Lebanon. Lakini silaha hizo ni kama vile tayari zimeshafahamika na hivyo ulinzi wake unaweza ukafanyika kwa kiasi kikubwa na kuweza kushindwa katika jaribio la kutaka kulipiza kisasi, na hivyo inapaswa kutumia silaha mpya, lakini kuwa na mfumo mwingine wa ulinzi wa kuweza kulinda mfumo wa ulinzi wa anga wa Israel. Wakati huu makombora kadhaa yanarindima katika maeneo ya Israel. Ni wazi ulinzi wa Iron Dome umeshindwa kwa kiasi kikubwa. Ni ulinzi ambao uliaminika dunia nzima kwamba una uwezo wa kudungua makombora kwa asilimia 90, lakini wakati huu ulinzi huo unashindwa. Ikumbukwe siku ya Jumamosi nyumba ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ilishambuliwa. Ni wazi kwamba katika eneo hilo lazima pawepo ulinzi huo, na ulinzi umeshindwa katika kuzuia makombora hayo. Ingawa inadaiwa kwamba hakuna majeruhi wala vifo, lakini kimsingi ulinzi haukuweza kufanya kazi katika nyumba ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, lakini pia katika uwanja wa ndege ambapo yaliwahi kurushwa makombora na kutaka kumuua Benjamin Netanyahu. Basi mtazamaji wa The World News, nawe unao fursa ya kulike, unao fursa ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii ikiwa bado hujafanya hivyo, ili tu uweze kupata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News, nasi tutakuwa tukikujuza kwa wakati na utaweza kuyafahamu ya ulimwengu. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.